Hi guys, welcome back to my channel. It's your favorite girl Lily of all time. Asanteni sana kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, kucomment and share. God bless you all. And today session ya cooking tutorial ambao nitaenda kuonyesha namna ya kutengeneza burger at home na njia rahisi mno. So don't go nowhere. Kwa hiyo hapa tuna mikate yetu ya burger. Mimi nitatumia mikate miwili, of which nita make two different burgers. Nitakuwa na chumvi, nitakuwa na tango, nitakuwa na majani ya cabbage, lakini wengi wanapendaga kutumia ile majani ya lettuce, of which mimi sina, kwa hiyo nimeamua kutumia ya cabbage, also sio mbaya. Kuna cheese and hapa nikiwa na yai moja, nitakuwa na black pepper ambayo ni pilipili manga. Ninakuwa pia na inaitwa limao ya unga, unaweza kutumia limao ya kawaida, na pia nitatumia pilipili ya unga, unaweza kutumia pilipili ya kawaida pia, it's not bad. Na nyama zangu za kusaga, of which ni nyama nusu ambayo nitatumia kutengenezea burger yangu. Pia nitakuwa na kidude cha kusagia mkate, nitakuwa na mayonnaise pamoja na tomato. And yes, with a glass of wine as always. Don't go nowhere. Kwa hiyo hapa nitachanganya mchanganyiko wangu wa nyama nikitumia vile ingredients zote ambazo ninazo mkononi. Nitaanza kuweka chumvi yangu, nitatia chumvi kidogo kulingana na ujazo wa nyama yangu, wingi wa nyama yangu. Kwa hiyo utaangalia nyama yako ni kilo ngapi. Nitatumia limao yangu ya unga, nitaweka kidogo, napendaga uchachu uchachu kwenye vyakula vyangu, so hii ni nzuri pia kwa wanaopenda uchachu. Nitatia nayo kidogo. Au ukitia chumvi, limao unatakiwa usiweke nyingi sana, sababu itakuwa chachu zaidi, unajua. Nitakuja nitatia pilipili yangu ya unga. Kama mtu na ile pilipili ya kawaida, maana yake inabidi uikate kwenye vipande vidogo vidogo sana ili isionekane. Nitachanganya kawaida taratibu. Pia nikimaliza hapo kuchanganya, unaweza ukachanganya kwa mkono, ukachanganya kwa kijiko kama mimi ninavyofanya, ni wewe tu utavyoamua kwenye mapishi yako. Napenda sana kula, kwa hiyo najaribu sana kujifunza vyakula vizuri. Kwa hiyo nitatia pilipili yangu manga hapo taratibu. Pilipili manga inategemea na wewe utapenda kuweka kwa kiasi gani. Mimi nimetia vile kulingana na wingi wa nyama yangu. Nitachanganya nayo taratibu. Kama nilivyosema awali kwamba unaweza ukachanganya kwa mkono au na kijiko, ni wewe tu maamuzi yako utavyoamua, nayo si mbaya. Kwa hiyo nitavunjia yai langu moja. Wanasema yai inasaidia kwenye kutaka kutengeneza round ya burger zishikamane vizuri kwa kutumia yai. Kwa hiyo ndio maana nasemaga tutie yai kwenye burger. Kwa hiyo nitatia kwenye mchanganyiko wangu, nitatia hiyo yai, nitalipasulia humo ndani, huku nikiendelea kuchanganya taratibu mpaka mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri namna hiyo. Kwa wale ambao hamjasubscribe, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, ku like my videos and all that. Hapa kwenye mkate mimi nimeamua kutumia mkate wangu wa burger, lakini unaweza kutumia mkate ule wa kawaida, lakini kinachotakiwa kwamba uwe umesagwa, Unaweza kutumia mkate ule wa kawaida kabisa. Mimi kwa sababu nilikuwa sina kwa wakati huo, nikaamua kutumia huu hapa. Nilikuwa sina, nikaamua kutumia huu hapa wa burger. Pia si haba, inasaidia pia. Kikubwa ni kwamba usage vizuri, uwe unga unga. Sio kwamba utie vipande vipande, uwe unga unga kama hivyo ninavyofanya mimi namna hiyo. Kwa hiyo nikishamaliza kuchanganya hivyo, nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri kabisa ili niweze kutengeneza zile round za burger. Burger ni rahisi sana kutengeneza ukiwa nyumbani, si kazi ngumu sana kama inavyoonekanaga, hapana, ni rahisi. Kwa hiyo nikaamua kuchanganya na mikono ili nifanye haraka haraka kumaliza. Changanya vizuri mchanganyiko wako uchanganyike haswa kama hivyo. Baada ya kipindi fulani ukishamaliza kuchanganya, tutatengeneza round zetu hapo hapo. Tutafunika mchanganyiko wetu kwa muda kadhaa and then tutakuja kufanyia rounds baadaye. Kwa baada ya dakika kama 20 mchanganyiko wetu ushajichanganya vizuri na viungo vishaingia ndani, na kuja kutengeneza rounds za burger ambazo kuna vibakuli watu wanatumia kutengenezea, ila pia unaweza kutengenezea kwa mkono, na pia inategemea na ujazo unaotaka. Kuna wengine ambao wanapenda ziwe flat sana, wengine wanapenda ziwe nene sana.
Lakini mimi natengeneza burger zangu kawaida tu, nyingine kwa sababu sina kidude kile cha kupimia, kwa hiyo inatokea kwamba zinakuwa hazilingani kivile. Kwa hiyo kama ukipata vile vifuniko vya kupimia inakuwa pia ni nzuri zaidi kujua size na uweke kwenye size moja zisitofautiane sana. Kwa hiyo nikishamaliza kutengeneza round zangu namna hiyo, ni muda wa kuanza kwenda kuzichoma, kwenda kuziweka jikoni kuchoma. Utaweka mafuta yako ya moto, yatapata moto, utaanza kuchoma kila upande dakika 8, kila upande dakika 8. Kwa hiyo kama ukiweka utaisubiria iive, and then after 8 minutes unakuja unabadilisha upande mwingine. Mafuta yangu mimi natumia mafuta ya olive. Kwa hiyo nitafanya mafuta yangu yachemke kidogo, nitatia nyama yangu hiyo ya burger, nitaiacha ichemke, I mean iive ndani ya dakika 8 kwa upande mmoja. Nitafunika ili maji maji yale yatoke na iive. Baada ya dakika 8 nitaigeuza nyama yangu kama hivyo. And then wale wanaopenda cheese ndo wakati wa kutia cheese. Unatia cheese yako kwa juu kama hivyo. Mimi nimetumia tu flights za cheese kama hivyo. Kwa hiyo nitaiweka kwa hapo juu ili ivie taratibu kama hivyo. Kwa ushatia cheese kwa wakati huo unafunika and then unasubiria baada ya muda. Mimi sipendi vitunguu vininukie mdomoni, kwa hiyo napenda vinipitishe kwenye mafuta kidogo nivikaange kama hivyo. Kwa ambao hawapendi vitunguu viwanukie mdomoni, utafanya hivyo. Baada ya muda utaitoa burger yako, iko tayari kwa ajili ya kufungwa kama hivyo. So kwa wale ambao hamja subscribe, msisahau kusubscribe, kucomment and share my videos. Hapo nimechukua mkate wangu nikaukata katikati and then nikatia mayonnaise. Alafu nachukua nyama yangu, mchanganyiko wa nyama yangu. Kwa juu nitachukua burger sauce. Hiyo custard powder hapana, haitakiwi kuwepo kwenye mchanganyiko wetu wa burger sauce. Inachotakiwa ni mustard powder, sio custard powder. Utachukua vitu vyako vyote ulivyoviandaa, utavitia, utatia tena mayonnaise kwa juu na vitunguu vyako ambavyo ulipitisha kwenye moto kidogo ili itoe ile harufu. Na jani langu la cabbage nililipitisha kwenye moto pia kidogo sababu liwe laini, pia kwa sababu mimi nilikuwa sina ile lettuce, kwa hiyo nikaamua kutumia hiyo. Nitatia na nyanya yangu hivyo.